Karibu mpenzi mtazamaji wa ZRA Online TV katika mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukikusogezea. Na leo tunazungumzia tukio zima la usaili kwa viongozi mbalimbali wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Kinachofanyika sasa ni usaili wa ana kwa ana kwa viongozi mbalimbali kwa kuanzia na makamishna, wakurugenzi, wakuu wa vitengo pamoja na mameneja wa divisheni mbalimbali. Ungana nami kufuatilia tukio hili linaloendelea hapa katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort. Tutapata kufahamu kwa undani kwa nini linafanyika zoezi hili, lakini pia tutapata kuelewa kutoka kwa wasailiwa wenyewe ni yepi maoni yao kuhusiana na mchakato huu. Karibu sana.
Kwa upande wangu nimeifurahia hiyo nafasi, hizo nafasi kutangazwa kwamba zitaondosha upendeleo. Pengine mtu angesema kwamba mtu fulani amependelewa, lakini hizi nafasi zilikuwa wazi zikatangazwa na kila mmoja aliweza kuomba kwenye nafasi hiyo. Hata mimi nilikuwa mmoja wao, nikaitwa kwenye interview ya kwanza na hii niko na interview ya pili ya ana kwa ana. Na nafurahia hiyo nafasi hizo nafasi kutangazwa na kuacha watu wawe huru kuziomba.
Mimi hapa tayari nimetoka katika usaili wa ana kwa ana na nashukuru usaili wao ni wa wazi, kila mtu mwenye uwezo anao nafasi, licha ya kuwa ni mfanyakazi mwanzo wa ZRA au ni mtu mwingine anatoka katika taasisi nyingine. Kwa hiyo hapa nashukuru kwamba ile lengo la kufanya ufanisi wa ukusanyaji wa mapato unaweza kupatikana kwa sababu ya kutoa tangazo ambalo litawapata wafanyakazi wenye ufanisi, wafanyakazi wenye uwezo.
Kitendo hichi cha kufanya usaili open, sio internal, maana yake kwa watu wote throughout labda Tanzania au Zanzibar, ni kitendo cha, kwa mimi naona ni kitendo cha kwanza. Ndio kwanza nione ZRA ifanye usaili kama huu ambao inaonyesha ni transparency, uwazi, kwamba ZRA watu ni wawazi, yoyote anaweza akachukua nafasi na huko yani hujamilikishwa kwa wale ambao labda tulikuwa tuna nafasi hatujamilikishwa hilo jambo. Kwa hivyo hili ni jambo la aina yake kwa Zanzibar, na tunamwomba Mwenyezi Mungu litoe matunda mazuri, yani wapatikane viongozi ambao kama vile uongozi wa juu ulivyotarajia kwamba unafanya hivi ili ufanye kitu kwa haki na wapatikane watu waliokuwa wazuri.
Hii ni taasisi mpya sasa, ni Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Taasisi mpya inapaswa kuwa na viongozi wapya, inapaswa kuwa na mikakati mipya, inapaswa kuwa na mtazamo mpya, inapaswa kumeet matarajio ya Wazanzibari wote. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kutafuta walio bora, na ili kutafuta walio bora lazima tuwe na mchakato ambao utatupatia hao tunaowahitaji, lakini utatenda haki, na mwisho wa siku tutampata yule ambaye anastahili kuwepo katika hiyo nafasi.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.